There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my dear friends. Mumeshindaje? By the way, mimi nashukuru Mungu manake amenilinda, amenitunza mpaka wakati huu. And for sure, I want to believe popote pale mahali ulipo, popote pale mahali Senior Dave yupo, pia nyinyi nyote mko salama. And my people, mimi kwa sababu ninaona na ninajua kile kitu ambacho Senior Dave anakifanya, I will never rest. Sitanyamaza till the time ambayo nitaona wale watu ambao wamefinyiliwa wamepata justice. Kibet yeye is already guilty and more of guilty. Kibet makosa yake ni mengi, hata yasaenda viral. Yeye we have no problem with him. Yeye wacha aende. And I told you the moment Kibet atakuwa amenaswa njia kama hii, that is when we are going to get a breakthrough. Manake Kibet atakapofinywa, atakapohukumiwa kiasi kama hiki, Kibet hatanyamaza. Kibet ataropokwa na atasema ukweli mahali ulipo. Kila kitu, kila mipango ambayo walikuwa wameipanga, Kibet will just come out na aseme kila kitu. And that is what we want. Not just to relax. Eti sasa Senior Dave amewekwa ndani. Yaani mtu mwenye unaona huyu hana hatia yeyote ndiye anadhulumiwa. Kwanza I want to know. Yes, Kibet is confirmed and confessed he killed Obanda. That is it. Kwanza hiyo ndio maana mimi watu wangu nawaambia don't be worried. Hii mambo iko mikononi mwa serikali sasa. Hii mambo imefika mikononi mwa serikali. Kibet atalala ndani. Kibet hataoza ndani. Till the time kila kitu kitakuwa kimekuwa sawa. And I don't know kama Kibet will be back anyore mambo, apate mambo iko kawaida kama vile ilikuwa. Kibet will stay in for it. Kibet will pay for whatever thing he did. You know how watu walikuwa wamezoea just to kill is not a big deal kwao. It's not as cheap as you may, as hard as you may think. Kwao kuua it was just cheap. Like, kama vile unaweza ukachukua kuku, haihisi ni mboga, ukachinja ukatengeneza mbio mbio. That is how they have been used to. Wao yani wameua mpaka wamezoea, hawaoni kitu ngumu kuua. Lakini saa hii nashukuru manake Officer Dennis amesaidia sana, na hii kesi imeingia kwa mikono the right hands, so Kibet will pay for it. Na Kibet, na mtakuja kuniambia Kibet ndiye ataenda kutuletea, ndiye ataenda kuleta sasa the way through, ndiye ataenda kuleta mwangaza ambao utakayosaidia zaidi kwa ndani kumfunga OCS na yeye. Manake Kibet yeye hata according to hata saa zile wachana kwanza hapo huko juu. Saa zile Officer Dennis amefanya uchunguzi. For sure yeye mwenyewe amempata Kibet akiwa guilty, ako na makosa. Lakini kwa OCS ikawa ni vigumu, manake OCS yeye alikuwa anajiondoa tu kwa ngori, alafu anasukuma Kibet. Wao wana participate, yeye yuko nyuma, anawapa support, anawapatia everything they need. He may even go with them, anaweza akaenda nao, but kutekeleza lile jambo wakati mambo anajua hapa sasa ndio tunaenda kuivisa hiyo deal, OCS anasonga nyuma, anawatuma.
Hivyo ndivyo ilikuwa ni vigumu. You know, sometimes when it reaches mambo ya sheria, huwezi ukakurupuka tu hivyo ukakimbia kimbia tu ukaanza kufanya mambo mbio mbio. That is why Officer Dennis alienda tu mosmos mpaka apate evidence ya kutosha. And now I believe kutoka kwa Kibet, hapo ndio evidence yote itatoka. Manake Kibet, OCS na OCPD wote they share one thing in common. Wako na siri ambayo wanaishia, na hii ndio kitu imewafanya wametrend. Hii kitu ndio imewafanya wamekuwa wakifanya tu vikazi kazi vyao hapo down the line ambavyo hata maofisa wengine hawajui. And that is why ukiangalia hata hiyo police station venye imekaa, imekaa kama ni ya watu wangapi? Watu watatu. Lakini ukiangalia kwa ground sasa ni Kibet na OCS. That is why Kibet akahamishwa, akapandishwa cheo kutoka chini mpaka akaletwa to the senior most baada ya kuua Obanda. Na unajua hata kifo cha Obanda pia, hayo yote Kibet atayalete, itajulikana why, the clear information ni kwa nini akauawa. Yes, kuuawa mwenye alimuua ni Kibet, lakini sasa ile siri why akauawa, Kibet atalete. Maana sasa amefika kwa mikono safi, amefika kwa mikono ile yenye inajua kunyoosha, azungumze kila kitu. Mtakuja kulia rais OCS alikuwa ameona ataenda kufutwa kazi, ama kwa sababu Obanda alikuwa apandishwe cheo awe OCS. Sasa huyu OCS Kiplagat akaangalia akaona hapana, huyu jamaa anaweza akapandishwa akiwa hapa hapa in this police station, mimi nikawa nimetoka hapa, either nipiwe transfer ama niwe nimeshukishwa chini. Ndiye akaamua kumumaliza na mapema, because hata ukiangalia that police station, of course kazi haifanyiki, there is nothing which is going on there, hakuna kitu, na yote ni kwa sababu OCS ameshirikiana na Kibet na OCPD kuigeuza that police station into a room ambayo wanahifadhi dawa za kulevya, and that is their depot. Hapo ndio wanatoa wakisukuma zingine wapi? That is the place. That is why wamechukua mpaka people from outside, watu ambao hawafai kukaa hapo ndani, so they are just there that huyu ni PA wangu. PA anafanya kazi gani hapa? Kufagia tu 500 in a day. Hey, my dear people, tunadanganywa, tunadanganywa. Huo ni uongo. There is something which is hidden. There is something ambacho iko more than this ambacho tuliambiwa. That is why mimi niko very happy kwa sababu saa hii mahali Kibet amechukuliwa, wacha aende huko, aguswe vizuri, awe tuned. Officer Dennis, make sure huyu mtu anatoa siri yote, na baada ya hayo mtaona vile amani itapotea hapa, mtaona vile mambo yote yatamgeukia OCS. Huyu OCS Kiplagat, mtaona tu hata ile jina lake, we will know even the name, amepata ile jina namna gani. Officer Kiplagat kutoka Kisumu. Hey. Yeah. Very wrong. Very wrong. Yale maovu ambayo wamepata, yale maovu ambayo wameyafanya, hata kuua mtu na kuchukua nyumba yake, nyumba kubwa. Wewe unaishi ni very expensive life, ni very good life, eating and drinking, lakini kuna mtu kaburini amekufa, umemuua, umezima nyota yake ili wewe uendelee kuangaza, ili wewe uendelee kung'aa. And somebody Somebody's dream imesimwa. Mtu fulani amekufa, ameacha familia. You don't even care. Watoto wadogo hawana mtu wa kumwangalia, bado mnakaa somewhere, mnakula kile chenye alikuwa amekitengeneza. Hey, hata Mungu mwenyewe hawezi kubali. That is why these people, mtaona vile watapelekwa mbio. They must pay for what they did. Kumuua Kibet, kumuua Obanda, kuua yule mwenye ile nyumba, kuua, yani just killing, killing, killing. Hizo peke yake zitaweza zikawapeleka miaka mingi sana gerezani. Watu wangu, let's just wait for good after updates because I know there is something good which is coming and Senior Dave must be free. That's what I believe. Acha hizi za OCS venye anakaa kumtishia you will stay there until you rot, until you do what? Never. Nothing like that, my friends. Haya yote yataisha. Despite the ups and down. Mimi nilitoa kitu moja kwa mtume ambaye alisema jana. Haya ni mapito. Ni mapito tu. Na mapito ni kitu ambacho kinakuja na kinaisha. Kinakuja na kinaisha. It starts just like that. It is not a permanent situation. That is why I also told Elvis, don't sell things from the house. You know, to replace something ambacho umeuza, ulinunua alafu ukiuze kwa sababu ulikuwa na shida fulani, it will be very hard kurudisha hiyo kitu back kuja mahali kilikuwa. It is very hard. Na niliwaambia vizuri, don't dare do that. Kama mnataka nyinyi pia kuanguka, endelea with that. Lakini let's pray to Lord, angalau tupate a way through, ndio tujue mambo yote yatakuwa namna gani. Mungu awabariki watu wangu na muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video. I love you people. Kama huja subscribe, do that. Like hii video and you can also share. Mungu awabariki.